Mfalme wa amani, tunasimama mbele zako katika mwamba wa heri, ili kusudi nipate kibali cha kuzungumza na watoto wako. Ninakusihi Jehova, ninaomba msamaha kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya mtoto mpaka mzee. Ninajua kwamba tumekukosea kwa mengi, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, na wakati mwingine tumekukosea pasipo kujitambua, tukidhani kuwa tuko sahihi mbele zako, kumbe tumekwenda kinyume na kusudi lako. Tunaomba rehema zako El Shaddai. Ninasimama kwa ajili ya wateule wako hawa, watoto wako unaowapenda kuliko malaika. Uende ukaseme nao kwa neno lako. Nitumie mimi kama punda na mtumwa nisiye na faida kwa ajili ya ujumbe uliokusudia, wala tusiseme mawazo ya kwetu, bali yatokayo kwako, e mfalme wa amani. Wakati huu sisi tunatafakari neno lako. Ziko nchi ambazo wasikii ujumbe wa neno lako, wanasikia milio ya risasi, wanasikia kufadhaika, hawawezi kusikia neno lako. Baba, kwa rehema zako umetujalia na umetupatia neema ili tuweze kukutana tutafakari kweli yako. Basi sema na sisi, mfalme wa amani, kwa namna ulivyokusudia. Lipake mafuta yako mabichi neno lako lenye nguvu, likawe baraka na kutuhudumia kwa jina la Yesu, amen. Basi chukua hatua ukae.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Asante wapendwa wangu, tumebakiza kama siku chache hivi ili tufike siku ya majivu, siku ambayo kwetu sisi wa Kristo inatangaza kuanza kwa Kwaresma. Neno ambalo nimeguswa kwamba tulitafakari leo ni kutoka sura ile ya 15. Tutasoma mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Nitaomba unisikilize kwa kuokoa muda. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Ni neno la Mungu ambalo linaturejesha kwa wapendwa wetu katika Agano la Kale. Watu hawa ni watu ambao walimtegemea Mungu tangu misingi yao kupitia kwa baba wa imani Ibrahimu. Wameishi hivi na misingi yao. Kisa kizima cha habari hii kinakuja kuanzia kwenye harakati za Yusufu chini ya mwongozo wa baba yake Yakobo. Yusufu alibarikiwa. Alikuwa mtoto wa mwisho kwa Yakobo na alipendwa na baba yake. Habari hizi tunazosoma mwanzo wake ni hapo. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anapata maono mbalimbali. Moja ya maono ni nyota zimemuinamia.
Miganda imemuinamia. Akatoa ushuhuda mbele ya baba yake na mbele ya ndugu zake. Mara kwa mara akarudia yale maono anayoyaona. Ni maono yanayoonyesha kwamba Mungu atamuinua. Ndugu zake bila kujua wakajaa hofu ya kuongozwa na bwana mdogo. Nitaongea haraka haraka. Siku moja baba ya hawa ndugu wa Esau akawaambia ndugu zake kina Benjamin na wengine, chukueni mifugo mwende mkachunge, lakini Yusufu abaki nyumbani pamoja na sisi. Ndugu zake wakaondoka, njiani wanasemezana, wanalidekeza sana hili toto, sisi tunakwenda kuhangaika huku, lenyewe limebaki na wazee. Li bwana ndoto, li bwana maono, linadai kwamba litakuja kuwa kubwa na sisi tutalisujudia. Ni ndugu zake wazaliwa pamoja naye kwa baba mmoja, lakini wanamchukia mdogo ili hali wao ni wakubwa, kwa sababu ziko ishara za kubarikiwa kwake. Wakaenda wamebeba mabaya mioyoni mwao, wakafanya kuchunga na baadaye wakapumzika. Yusufu alikuwa anajua ndugu zake wanapumzika wapi, kwa sababu mara kadhaa walipumzika chini ya miti, lakini kando ya barabara ambayo wasafiri mbalimbali wanapita, na pembeni yake kulikuwa na kisima walichokitumia kuchota maji, kunywesha mifugo na wasafiri pia kunywesha mifugo ambayo wanatumia kama usafiri wao, na wakati mwingine hata wao wenyewe kwa kupoza miili yao wanaweza kuchota maji wakaoga. Bahati mbaya wakati ama nzuri, wakati wamepumzika pale, kisima kile kilikuwa kimekauka maji. Kwa hiyo Yusufu alijua wanakaa wapi. Baadaye jua lilipokuwa kali, akawaendea wazazi wake, akasema, kaka zangu na ndugu zangu watakuwa na njaa, nafahamu ambapo muda huu huwa wanapumzika, naombeni mnipe chakula niwapelekee, mnipe na maji niwapelekee. Yusufu anawaza jema kwa ajili ya ndugu zake. Basi wazazi wakaona ni wazo zuri, wakampa chakula na maji. Akaondoka kwa furaha, amebeba chakula kwa ajili ya ndugu zake, amebeba na maji kwa ajili ya ndugu zake. Lakini alipokuwa anawakaribia, wao wakaanza kumnyoshea vidole kwa maneno mabaya. Hapo ana ndoto amefika. Amefika na maneno yake, ametuchosha huyu leo mpaka kieleweke. Tunazimisha huku huku, mzee tunampelekea tu tutakayoyaona. Basi wakajadili mabaya, lakini ndani yao walikuwepo wawili wenye roho ya huruma. Wakaweka tu ajenda zao kwamba akifika tutabadili hii ajenda, kwa sababu katikati ya watu wanaojadili maovu juu yako, Mungu ameweka ulinzi humo humo ndani ya adui zako. Katikati ya watu ambao wanakutamkia mabaya, Mungu ametengeneza rehema hapo hapo katikati ya adui zako. Wakati wanapanga mikakati miovu, ndani yao kulikuwepo na watu wameibeba ahadi ya Mungu kwa Yusufu. Basi akakaribia, akawapa chakula wakala, akawapa maji wakanywa. Baadaye wakamuinukia wamuue. Ndipo wale wawili wakasema, jamani, tusiweke damu mikononi mwetu, huyu afe kifo cha kawaida cha polepole, tumtupie kwenye hili shimo, midhali halina maji, basi afie humo, sisi tukiwa hatuna damu ya kwake mikononi mwetu. Wakaliafiki lile wazo, wakamtupia. Baadaye wakaondoka na mifugo na mavazi yake wakayalalua, wakachinja kondoo, kwa sababu baba yao Yakobo alikuwa na mifugo isiyo na hesabu, wala hawezi kujua. Wakachukua damu wakapaka kanzu, wakampelekea yule mzee, wakasema, hii sio kanzu ya Yusufu ndugu yetu? Akasema, ni kweli, ndo yenyewe. Tumekuta ina damu, tumekuta imechanwa chanwa, tunahisi ni mnyama mkali amemlarua, ukawa msiba. Yule mzee akasema, mtanishusha kaburini bila moyo wangu kunyamaza kwa ajili ya Yusufu. Basi lakini kabla hawajarudi nyumbani, Wakapita wafanyabiashara wale wale ndugu wawili wakasema, mnaonaje tumpige bei kuliko afie humo? Wakasema sawa, wakamtoa wakawauzia Wamisri. Lakini bahati nzuri huyu mtumwa akafikia kwenye ikulu za wafalme. Anasemwa Yusufu alikuwa ni mzuri wa sura, tena wa umbo na mcha Mungu. Akakaa katikati ya watawala. Mama mmoja akampenda kwa umbo lake, akampenda kwa utulivu wake na nidhamu yake, akamlazimisha watengeneze mahusiano, lakini akakataa. Hiyo ilisababisha asingiziwe kesi ya ubakaji. Yusufu akatupwa gerezani. Lakini katikati ya wafungwa Mungu akaandaa mpango. Wakaota ndoto. Mmoja ana kikombe kina maji ya zabibu, kikombe cha mfalme anakinywea. Alafu mwingine amebeba vitu vya kuhudumia mahali pengine. Sasa asubuhi wakakaa wafungwa, wakaanza kupiga stori, na Yusufu akiwa miongoni mwa wafungwa hao. Huyu aliyeota ananywea kikombe chenye maji ya zabibu. Yusufu akamwambia, rafiki yangu, sidhani kama kesho jua litazama, lazima utanyongwa humu humu gerezani. Na wewe uliyeota umebeba vitu hivi kwa ajili ya huduma nyingine, wewe kesho utakuwa huru, utafunguliwa, hutakuwemo gerezani. Kesho yake ndivyo ilivyokuwa. Mfungwa aliyetoka humo akaenda kutengeneza mpango mwingine. Mungu anao mpango ambao hujui wa muda mrefu katika maisha yako. Huyu mfungwa alipokuwa amekwenda kule nje, mfalme akaota ndoto. Akaota ndoto. Masuke 7 ya ngano yamesheheni mpaka yameinama. Alafu baadaye masuke 7 ya ngano ambayo haina chochote. Akaota tena ng'ombe 7 walionona, ng'ombe 7 waliokonda sana. Kila akiamka akirudi kulala ndoto zinajirudia, zikampa hofu. Asubuhi akakusanya watu mbalimbali wanaweza kumsaidia ndoto yake, wakashindwa kumsaidia ndoto yake. Yule mfungwa aliyetoka kule yuko huru, akasema, mfalme, yuko Mwebrania mmoja gerezani. Huyu akitolewa akaja hapa atakutafsiria ndoto yako. Ndivyo ilivyo wewe uliye kwenye gereza la ndoa, wewe uliye kwenye gereza la uyatima, unalia kwa sababu huna baba wala mama. Wale shangazi zako uliowaona wazuri wanakushika na wajomba wakati wazazi wapo, leo wamebadilika, wamekuwa msiba kwako, wamechukua kila kitu. Mungu anaandaa mpango wa kukutoa kwenye gereza hilo. Basi ikawa katika kupewa taarifa hizi, mfalme akasema, kamleteni huyo mfungwa. Akaenda Yusufu. Aliposikia hii hadithi akacheka kwanza, wakati wenzake wako serious, kwa sababu ni jambo la kawaida. Ndivyo Mungu atakavyoandaa tabasamu katikati ya watesi wako. Basi huyu akatafsiri akasema, ndoto ulioota mfalme, tafsiri yake ni hii: kuna miaka ya neema 7 itatangulia. Kwa hiyo hii kilimo chako kifanye kwa tija. Jenga nini? Ujenge sehemu store za kuhifadhia chakula cha kulisha miaka 7 ambayo chakula kitakosekana, utalisha watoto wako. Ghala zake, ukajenge ghala ambazo utahifadhi chakula cha kutosha kwa miaka 7 ambapo kutakuwa na pigo la njaa. Halafu baada ya hapo ulivyoota ng'ombe 7 wamekonda na ngano zisizo na kitu, ni miaka 7 inayofuata ya njaa. Watu watakufa kwa njaa, mifugo itakufa kwa njaa, hakutakuwa na mazao. Mfalme akapiga makofi akasema, wewe kuanzia sasa utasimamia Misri yote katika eneo hili la kutunza. Ikapita miaka 7, vyakula vikavunwa, vikahifadhiwa. Baada ya kuhifadhiwa, njaa ikaanguka katika lile eneo lote. Ikawa na kule alikotoka Yusufu, ndugu zake wakakutwa na njaa. Wakaambiwa hakuna sehemu nyingine ya kupata chakula ila lazima uende wapi? Misri.
Wakaondoka wanaongozana kwenda Misri. Wanafika Misri, wakamkuta yule waliyedhamiria kumuua, wakamkuta yule waliyedhamiria kumtowesha machoni pao, wala wasimfahamu kwa namna Mungu alivyombariki. Lakini yeye aliwatambua ndugu zake, akawahurumia, akawafanyia visa vingi, na walipokuwa wanaumia alienda ndani akajificha, akalia machozi kwa ajili yao. Baadaye akaona ni bora nijitambulishe, akasema, mnanifahamu mimi? Mimi ndiye ndugu yenu, wala msijutie mlichofanya. Mlipodhani mimi mnanifanyia mabaya, Mungu alikuwa amewapa neema ya kunihifadhi huku ili nije niwaokoe ndugu zangu. Kwa hiyo itafika mahali watesi wako watatafuta baraka kutoka kwako, watatafuta chochote kutoka kwako. Basi baadaye aliwaambia, nendeni mumlete na baba yangu, nitawapa nchi nzuri. Ndugu yangu, wewe wakati wowote unapohisi magumu kwa wanaokutendea mabaya, jitahidi watendee mema, jitahidi wahifadhie package ambayo kwa hiyo Mungu atawahubiria. Amina. Barikiwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi akawapa sehemu inaitwa Gosheni, wakaishi huko wao na mifugo yao, wakabarikiwa sana, wakazaana sana wao na mifugo yao. Wazee wao wakashiba siku, wakawaona wajukuu na vitukuu. Ikawa tishio kwa Wamisri, wakasema hawa sasa watatuzidia, waondolewe, watoto wa kiume wote wauawe, watoto wa kike wabaki. Ndivyo ilivyokuwa, lakini Mungu siku zote huwa anahifadhi vitu vya msingi katika mpango wake. Katika mpango ule ule wa kuwaua watoto wa kiume, mama wa Musa alimtosa mtoto wake kwenye maji, binti wa Farao akamwokota. Musa akakulia kwenye ikulu ya wafalme, akitunzwa kwa gharama za kifalme ili aje awaokoe ndugu zake. Wakati ulipofika, Musa alizungumza na Mungu uso kwa uso, na akakubali kuwatoa ndugu zake kutoka katika nchi ya utumwa kwenda Misri. Wakafaulu kutoka Misri, ingawa Farao aliwazuia sana, lakini Musa alimwambia Farao, nitatoka mimi na watoto wetu na ndugu zetu na wazee wetu na mifugo yetu. Mgeukie jirani yako mwambie tutatoka, mwambie tutatoka kwenye mateso haya. Akasema Musa, tutatoka sisi na wazee wetu na watoto wetu na kila tulicho nacho, tutaenda kumtolea Mungu sadaka mbele ya safari, wala sio Misri. Katika hayo, Bwana Yesu apewe sifa. Katika hayo aliyoyasema Musa, Farao akawa na moyo mgumu. Mungu akasema, sasa nitaleta pigo la mwisho. Ninaomba Musa waambie wana wa Israeli, kila mkuu wa kaya achinje kondoo, apake damu kwenye miimo. Pigo lile litakapokuja la kifo, la malaika wa kifo, likikuta alama ya damu pale, litaruka nyumba hiyo, litaenda kuanguka kwa Wamisri. Kitakachotokea, kuanzia mtoto wa kwanza wa mwanadamu mpaka wa wanyama watakufa. Kutakuwa na msiba Misri ambao hujawahi kusimuliwa, kuanzia kwa Farao mpaka kwa masikini wa mwisho. Ilifika saa Mungu akatekeleza hiyo. Kwa wataalamu wa theolojia wanafahamu kwamba neno hilo la kuruka linaitwa Passover kwa Kiingereza, nadhani ndio limetokeza neno Pasaka, yani pigo litaruka. Na wewe tunapoelekea kwenye Pasaka hii, paka moyo wako damu ya Kristo, ili pigo litakapoinuka lisilo la kwako lisikuhusu, maana watu wanakutengenezea mapigo usiyoyajua ili wakutese. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baada ya pigo hilo Farao akalainika, akasema, Musa na watu wako tokeni sasa, tokeni, msiba umetukulia sana. Wakatoka wakiimba wimbo wa Musa. Wakiwa wametembea mbele, wakakutana na bahari. Wakasema, sasa hapa tupige kambi, tulirelax kidogo, tupate na hewa ya hapa kabla tunajipanga tunapita njia gani. Walipogeuka nyuma, wakaona Wamisri wanakuja.
Maana walisema hapana, wametuachia msiba mkubwa, lazima tukalipe kisasi. Wakaanza kuwafuatia, wakapiga kelele wana wa Israeli, Musa, hakuna makaburi Misri, mmetuleta na Mungu wako tufe hapa, tudhalilike, maiti zetu ziliwe na wanyama na ndege. Tungezikwa tu hata Misri, hata yakatunzwa makaburi yetu. Ona wanakuja sasa kutufutilia mbali na farasi. Musa akajaribu kuwatuliza, tulieni, lakini kelele, tulieni jamani, kelele, wanahofu mauti. Ndivyo ilivyo hata kwa watu wa Mungu. Inafika wakati magumu yakiwafikia, hawawezi tena kuona uso wa Mungu, hawawezi tena kumuona Kristo. Wanahamanika kwa njia zao na akili zao, wanamwacha Yesu wa kweli anayeweza kuwatetea. Musa akajitenga nao alipoona wana utulivu, akaenda pembeni akalia machozi, akasema, Mungu, nini hiki ninachokiona kwa watu hawa? Mbona wananilaumu pamoja na wewe? Mungu anamwambia Musa, kwa nini kunililia mimi? Una nini mkononi mwako? Watu wa Mungu, hapa tulipo, nataka niwaambie leo, uhuru wa Yesu uliwekwa kwetu. Yesu alijitoa msalabani kwa ajili yetu, tukawa tumepewa fimbo kama aliyopewa fimbo hiyo Musa. Majaribu yatakapokuja, watu wakikuzingira tofauti katika kazi yako, pengine ni ofisini, unadhani uko salama. Kuna watu wanakaa vikao, wanatengeneza msiba wako, wanatengeneza machozi yako. Kuna wakati unakaa kwa ndugu zako, hawapendi kuona mafanikio yako, wanatengeneza humo humo utaratibu wa msiba wa kwako na watoto wako. Kuna wakati mwingine unaingia na waumini wenzako kanisani, lakini kwa namna Bwana amekubariki, bado kuna watu wanatazamia ulie, uteseke, upoteze vya kwako. Una wakati unakosa amani, si kwa sababu ni adui kutoka nje, ni adui watokao ndani. Ninataka kukuambia leo, watangazie hao adui kwamba kama wameandaa wallet ili wachangie jeneza la kwako, warudishe fedha kwenye wallet zao, maana hawana hatima ya maisha yako. Maisha yako hatima nayo Yesu. Wewe kama unamwamini Mungu, kaa na Yesu. Wasitengeneze hatima ya maisha yako. Tutapita tu, pawe na bahari tutapita tukiwa na Bwana. Pawe na mawimbi tutapita tukiwa na Bwana. Pawe na msiba tutapita tukiwa na Mungu. Kuwe na kuzomewa, Mungu wetu atatunawisha. Tutakuwa safi, tutapata kibali, tutapita. Na hao wa Misri unaowaona, hayo mateso ya magonjwa unayoyaona, hayo mateso ya adui yako unayoyaona, hayo mateso ya kukosa ajira unayoyaona, hao ni wa Misri, hutawaona tena. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Musa akawaambia watu, nyamazeni, msipige kelele, simameni tu muone namna Mungu atakavyowapigania leo. Sikia mtu wa Mungu, even as we are not allowed to answer anybody who troubles us, because sometimes we need the right answer from above to our Almighty God. Piga makofi kwa Yesu. Upo wakati, sikia, upo wakati unatakiwa kukaa kimya, kwa sababu wakati huo unahitaji jibu sawasawa litokalo kwa Mungu. Sio kila wakati ni wa kujibu. Wakati mwingine ukikaa kimya, Mungu anatengeneza kitu kwa ajili ya maisha yako. Na kukaa kimya sio ujinga. Kukaa kimya sio kufeli. Kukaa kimya sio kwamba wewe hujui kusema. Wakati mwingine tunahitaji ukimya fulani ili kuruhusu majibu sahihi ya Mungu ajibu kwa ajili yetu kwa watu wengine. Mgeukie jirani yako mwambie, Bwana atajibu. Bwana atajibu. Mwambie Yesu ni fimbo yangu. Yesu ni fimbo tembelea. Ah, Yesu ni fimbo tembelea. Yesu ni nani?
Yesu
Ni fimbo Miguu yako tuombe. Yesu ni fimbo tende, Yesu ni ndani, Yesu ni fimbo tembelea, Yesu ni fimbo tembelea. Funika macho yako, nyanyua mkono wako, tafakari pamoja na mimi mpaka umri huu uliofikia. Angalia kwenye mipaka ya nyumba yenu, jirani waliokuzunguka, angalia wapendwa waliokuzunguka. Fikiria tu kichwani mwako, ungekuwa ni wewe peke yako, ungekuwa hapa ulipo leo. Wapo ndugu zako wangapi walimwacha Bwana, Bwana akawaacha, mipaka ikafunguka ya adui kutesa maisha yao, wakavunjika moyo, wakafa bila Yesu. Lakini tulisali nao wasimuone Baba, wasione faraja ya kwake, wasifutwe machozi naye. Je, na sisi watoto wa Mungu tuliothaminiwa hivi, twende hivyo, tuikose faraja ya Baba? Tangu tumepata kipaimara, tumesafiri kwenye magumu, wakati mwingine tukahisi tumeachwa peke yetu, lakini akatutoa matopeni, akatupeleka viwango vya Yusufu, akatutoa kwenye magereza ya magonjwa, magereza ya mauti, magereza ya upweke, magereza ambayo tulinyang'anywa haki za kwetu, akaturejeshea. Leo na sisi tunaweza kuvaa kama wengine, tunaweza tukala kwenye meza zetu kwa maamuzi yetu. Huyu ni Bwana. Wapo watu wengine wanashindwa, wapo watu wengine wanakosa, lakini bado wewe Mungu amekubariki, amefanyika baraka katika maisha ya kwako. Basi wewe una alama gani juu ya Kristo? Upweke wako unakunyima raha, ujane wako unakunyima raha, yawezekana uyatima wako unakunyima raha, yawezekana hata unafikiri kumwacha Mungu, yawezekana uchumi wako umeyumba kiasi unaona Mungu hana maana, yawezekana yapo mambo mengi yamekusumbua. Ni wakati wa kukumbuka mkononi mwako unaye Yesu, moyoni mwako unayo fimbo. Ichukue tena fimbo hiyo, itumie. Pita kwenye mawimbi, pita kwenye mateso, pita kwenye hali ya kuchanganyikiwa, pita mahali unapohisi unaachwa mpweke. Yeye yuko na wewe, anasikia usemacho, yuko kukuhudumia. Ni fimbo yako, tembea nayo, tembea nayo kwa imani. Ruhusu Mungu akuhudumie. Yes Lord. Ninataka niombe na wewe mtoto wa Mungu. Ninaomba wanaoweza kuabudu wangekuwa pale ili nifunge ibada kwa kuomba. Yes. Nilitamani kuona vijana wawili watatu wako kwenye maiki
Wote
wakiungana na wenzao. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
macho
Haleluya. Yesu,
yeah.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Hallelujah.
Kweli Baba, ninasimama mbele zako kwa ajili ya kanisa lako.
Yes. Yeah.
Ninakusihi uliye mwaminifu, ni wewe peke yetu, ni wewe peke yako Mungu umebaki.
Nikitazama ni wewe.
Ninapokuwa kwenye mawimbi, ninapokuwa kwenye machozi, katika hali ya kukata tamaa, katika hali ya magonjwa, simama na watoto wako.
Hallelujah. Yesu, nainua macho
Wakumbuke katika biashara zao, wakumbuke katika ofisi zao, Wakumbuke ndani ya ndoa zao, wakumbuke kwenye ujane wao, wakumbuke kwenye uyatima wao, kumbuka mashamba ya kwao.
tazama ni Hallelujah. Sema Yesu,
Wabariki Mungu wetu, rudisha vya kwao vilivyonyang'anywa na Ibilisi, maana huyu ni shetani mwenye kutesa, mwenye kuumiza, mwenye kujeruhi, mwenye kutawanya.
nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Lakini wewe Bwana, tunapokutegemea ni amani yetu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Tutangulie katika safari ngumu, ukawe fimbo katika maisha yetu. Fanyika baraka na rehema. Nenda kaliponye kanisa lako, nenda kawaponye watoto wako pamoja na wakwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya. Yesu, nainua macho yangu
Ewe shetani mlaaniwa, achia baraka za watoto wa Mungu, achia afya zao, achia amani yao, achia baraka za kwao, katika jina la Yesu.
tazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu, nainua macho yangu kitazama ni wewe tu.
Toka, toka. Asante Yesu, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya haya. Yes. Kila mwenye pumzi piga kelele, sema amen.
Haleluya.
Piga makofi na vigelegele.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Sema Yesu, nainua macho
Naomba yule anayepokelewa apite hapa mbele.
nikitazama ni wewe tu.